Yanga amefuzu nusu fainali na anakwenda kukutana na Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Kuelekea katika nusu fainali, tunaitazama vipi Yanga na namna gani ambavyo anapaswa kuingia katika mchezo huu?
Young Africans kwanza wamekuwa na mazingira tofauti katika kuelekea kwenye mechi hizo. Unajua, ukitazama Yanga namna ambavyo imecheza kwenye hatua ya makundi, michezo yake sita imekuwa tofauti na namna ambavyo wamecheza dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo maana yake unapocheza mechi za makundi, lengo kuu zaidi ni namna ambavyo utachukua alama. Unajua unahitaji kuchukua alama ili uweze kusogea mbele, lakini unapofika kwenye hizi mechi za kutoana, maana yake unahitaji zaidi ya alama, unahitaji kucheza ili ufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Moja ya changamoto ambayo nafikiri kwa siku ya jana imezungumzwa sana kwenye mitandao, baadhi ya mashabiki pia ukichukua hisia zao hawajafurahishwa na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana. Na ukiangalia target kubwa ni Yanga walikuwa wanahitaji kwenda katika hatua ambayo inafuata. Unaendaje? Na ndio kitu ambacho kocha Nabi jana alijaribu kukionyesha ndani ya uwanja. Ukitazama mazingira ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Rivers, walifanikiwa kupata matokeo ya ushindi baada ya kocha Nabi pia kufanya maamuzi kulingana na mpango wa mechi ambao alijaribu kwenda nao. Kwa hiyo kuelekea katika hii nusu finali, kitu cha kwanza ambacho unakiona Nabi atabadilika pia. Yaani hatoenda kama alivyoenda, na nafikiri Marumo Gallants katika kitu ambacho wanaenda kukutana nacho ni namna ambavyo Nabi amejaribu kubadilika. Ukiangalia alivyomaliza game zake kwenye hatua ya makundi, ameenda na mpango tofauti. Tena mechi zote mbili dhidi ya Rivers United ameenda akiwa na mipango miwili tofauti. Mechi ya kwanza alienda na mpango ambao basically kimsingi ulionyesha kwamba alihitaji zaidi kwanza kuikamata mechi kwa maana ya kuona namna gani ambavyo watu kuwa anaingia kwenye hatari nyingi. Wachezaji walikuwa na ufanisi mkubwa sana, utulivu ulikuwa hali ya juu, hakukuwa na makosa binafsi kabisa katika mechi ile, na Yanga walifanikiwa kuondoka bila kuruhusu mpira kulenga lango lao. Na jana ilikuwa iko hivyo, licha ya kuwa ukitazama kwa uzani mechi ambayo Yanga walicheza mara ya kwanza kule Nigeria ni tofauti na ilivyokuwa jana. Tofauti kwa sababu gani? Kwa sababu jana Yanga ndio walikuwa wanahitaji pressure ya Rivers. Yaani Rivers jana ndio alikuwa anatakiwa atumie nguvu, asukume kwa ajili ya kuhitaji matokeo, kitu ambacho Yanga ndio walikisubiri. Na ndio maana unaweza ukaona katika backline, kwa maana katika idara ya ulinzi, kocha Nabi jana alichagua kwenda na Kibwana Shomari na Dickson Job kwa sababu ni watu ambao hawawezi wakakupa ufanisi wa asilimia kubwa wanapovuka katikati ya uwanja, lakini wana uwezo wa kutimiza majukumu kwa kiasi kikubwa kutoka katikati ya uwanja kurudi kwenye zoni yao ya kujilinda. Ukimlinganisha Kibwana na Lomalisa kwenye kuzuia, unaona Kibwana atakupa vitu vingi zaidi. Dickson Job na Juma Shaban, Job atakupa vitu vingi zaidi. Kwa hiyo jana alijaribu kwenda na mfumo kwa sababu alikuwa anasubiri kuona energy, nguvu ya Rivers na namna ambavyo watakavyo push kuhitaji matokeo, kitu ambacho pia hakikuonekana kwenye mchezo, na naamini kwa fakta hizo, kwa maana kwa sababu hizo ndizo zikapelekea mchezo tena na wajana kuwa sehemu ya Young Africans. Sasa wanaenda kukutana na Marumo kwa maana ya wanavyo nusu finali. Ukitazama kumekuwa kuna mazungumzo mengi pia kwa maana ya nafasi ambayo Marumo wako nayo, wako nafasi ya 14 kwenye ligi yao ikiwa inajumuisha timu 16. Hiyo imeonekana kwamba ni
Wanapambania kutokushuka daraja yani.
kwa fakta hiyo unaweza ukaona hawa labda ni wepesi. Kuna mifano mingi sana ishatokea hata huko kwenye soka ambalo limeendelea. Nafikiri kwa ni Manchester City walisha kufungwa na Wigan ambayo ilikuwa inashuka daraja kwenye mchezo wa finali wa FA. Kwa ni vitu ambavyo huwa vinatokea na strategically huwa kuna timu zinajipanga kufanya kitu fulani kwa huo wakati. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye hili kombe tu la hapa Tanzania, Azam Sports Federation, kuna timu zimeshawahi kufika na maeneo ya mbali zaidi na hazikuwa. Kina Lipuli wameshacheza mpaka finali, na ukija kuangalia kwenye ligi hawakuwa kwenye nafasi nzuri kabisa na wamecheza na Azam.
Na wakashuka.
Kwa hiyo kwenye mashindano yoyote yale huwa kuna mipango, huwa kuna mikakati. Kwa hiyo ile mikakati ndio ambayo huwa inazidrive hizo timu kuona kitu gani ambacho wanaenda wanakitengeneza. Kuna mifano mikubwa tu huko UEFA Champions League tumeshashuhudia kina Chelsea, Liverpool alishachukua ligi akiwa hayupo hata kwenye top 4. Chelsea pia alishafanya hivyo, hakuwa kwenye top 4 akafanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sidhani dhana ya kusema ulinganishe ubora wa Marumo kwenye ligi unaenda kuwa associated na Na ubora wao kwenye mashindano haya ya CAF, kwa sababu pia kitu kingine katika hayo hayo mashindano ya CAF, Afrika Kusini walikuwa na timu 4, sasa hivi zimebaki mbili, ambaki Mamelodi Sundowns na wao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huku kuna mazingira tofauti ambayo huwa unaenda nayo, na unapokuwa kwenye mazingira ya mashindano mengine haya unakuwa tofauti. FAR Rabat wametolewa jana, si ndio hivyo? Ndio wanaongoza ligi ya Morocco. Raja ametoka, amebaki Wydad. Ukiangalia ye ambaye anaongoza ligi kwenye nchi yao ametolewa. Monastir anaongoza ligi ametolewa. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanakupa picha kwamba huwezi ukafanya comparison, huwezi ukaweka huo ulinganifu. Marumo ni timu ambayo imeonekana katika mashindano haya kwanza wamekuwa bora kwa namna ambavyo wanazuia. Sio kwamba hawafungiki, wanaruhusu pia ukipata nafasi, wameshapoteza baadhi ya michezo ambayo wamecheza, lakini ni aina ya timu ambayo ina uwezo wa kukuachia mpira ukacheza, lakini mwisho wa siku wakakuadhibu, na hususan unapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Hawako vizuri sana wanapokuwa away, lakini mazingira ya kucheza wakiwa nyumbani yamekuwa bora sana. Nafikiri Yanga wanaenda kupata kipimo kizuri zaidi kuelekea katika hatua ambazo zinafuata.
Kirekodi Marumo wamemfunga Pyramid, amemuondosha Pyramid. Pyramid ambayo Yanga aliondolewa wakati ule walipokutana, licha ya kwamba Yanga hii ni tofauti, lakini rekodi zinaendelea kuandikwa. Hii inaweza ikatuashiria kwamba Marumo ni moja kati ya timu hatari zaidi kwenye michuano hii.
Ya, wampata sare walivyokuwa Misri bao 1-1, na wao ndio walianza kuongoza, bao limerudishwa dakika za jioni kabisa, na jana wameibuka na ushindi. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ni aina ya timu ambayo ina uwezo wa kukuadhibu wakiwa nyumbani kwako, na wana uwezo wa kukuadhibu pia hata wakiwa wako nyumbani. Ukiangalia ubora wa Pyramids kwa namna ambavyo Yanga unawatazama, Yanga pia kuna sehemu wamesogea. Ukirejea mara mwisho wamecheza na Pyramids, sio Young Africans hii. Nafikiri hakuna mchezaji yoyote ambaye yupo, labda kama Faisal angekuwepo ndio huenda angekuwa ni sehemu ya kile kikosi, lakini kwa hawa ambao wapo mpaka sasa hivi hakuna ambaye alishiriki ile game. Kwa hiyo inakuonyesha labda ni kina Metacha ambao amerudi tu sasa hivi, lakini waliokuwepo wote kina Ngasa hawapo tena sehemu ya kikosi. Kwa hiyo Yanga kuna sehemu hapo, na hili la kuwa waliwahi kutolewa hata Mazembe pia mwaka 2016 wakati wanacheza nao, Yanga alipoteza michezo yote miwili, alifungwa 1-0 kwa Mkapa, 3-1 kule Kongo, na safari imekuwa tofauti. Rivers pia ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita wakiwatoa Young Africans mechi zote mbili wakiwafunga bao 1-0 kwa bao 1-0, safari hii imekuwa tofauti. Kwa hiyo Yanga wenyewe kwanza kuna sehemu wamesogea. Kwa hiyo naamini hata kama ingekuwa wanakutana na Pyramids, kuna hatua fulani Yanga wangejaribu kuionyesha tofauti na ilivyokuwa mara ya mwisho. Lakini kwa upande wa Marumo yao wamejitambulisha kwamba wao ni timu ambayo inawezekana katika hawapo katika ubora huo kwenye ligi yao nyumbani, lakini huku kwenye haya mashindano ya kombe la shirikisho wameshajitanabaisha kwamba ni aina ya timu ambayo ipo tayari, iko mbele kwa namna gani ambavyo wana uwezo wa kupigania ubingwa. USM Alger alichukua bao 2-0, licha kuwa naye alimfunga bao 2-0. Kwa hiyo on aggregate unaona kama wanalingana, lakini bado unaona Marumo wana faida ya ziada kwa sababu ni timu ambayo imetoka kumtoa Pyramids ambaye kashacheza mpaka finali. Kwa hiyo kuna test fulani hivyo wameipata. Focus ya Pyramids dhahiri shahiri ilikuwa ni ubingwa. Kwa maana yake kama unamtoa mtu ambaye vision yake au mawazo yake ilikuwa ni ubingwa, maana yake wewe tayari umeshajitambulisha kwamba ni aina ya timu ambayo si ya kuitilia shaka kwa ubora ambao wako nao.
Yanga ambao waliingia katika hatua ya makundi baada ya kumuondoa Club Africain nyumbani hawakushinda, wakaenda kushinda ugenini. Na Marumo tumesema ni timu ambayo ni hatari ikiwa nyumbani. Yanga nao walionyesha kwamba kuna uhatari ambao wakiwa ugenini. Kuna mazingira tunaweza tukatarajia vitu hivi vikiweza kujirudia.
Ya, unajua uzuri Yanga wamejitambulisha pia hata home games pia wanaweza kucheza kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kwenye makundi wameshinda mechi zao zote tatu za nyumbani. Kwa hiyo ukitengeneza hata uwiano unaona kama wamebalance. Lakini kwenye robo finali wamekuja kutambulisha kitu tofauti. Kwa sababu gani? Hizi game ni za kutoana. Kwa hiyo maana yake unatakiwa uikamate mechi pale unapoanza nayo. Mamelodi Sundowns kwenye klabu bingwa mechi ya kwanza alishinda bao 4-1 akiwa yuko away. Maana yake alikamata mechi toka game ya pili alianza kuongozwa. Joto la mchezo kama likahitaji kubadilika, baadaye wakalevel game na wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1, lakini walifanya tu game management. Yaani ukitazama mechi yao ya marudiano na Belouizdad unaona kabisa Mamelodi walikuwa kama wanaimanage tu game kwamba Tusiingie kwenye hatari. Na pale ilipotokea wamefungwa bao moja, wakataka kuizima game na walikuja wakarejesha bao hadi half time ikawa ni 1-1. Kwa hiyo katika hizi mechi lazima utengeneze mazingira ya kuimaliza game, yani uikamate mechi kwanza, na ndio mazingira ambayo ukitazama kwenye kombe la shirikisho kuna timu wameenda na hayo mazingira, kina ASEC unaona wameenda hivyo. Ukitazama Young Africans naye ameenda hivyo, ameshinda mechi ya kwanza bao 2-0. Anajua kabisa kwa sababu mwenzako anakuja hana cha kupoteza. Unajua ni tofauti na mechi za kwenye ligi, za kwenye makundi. Unaweza ukafungwa mechi ya kwanza bao 2-0, bao 1, bao 3. Mechi inayokuja ukutane na yule aliyekufunga, ukutane na mwingine. Kwa hiyo unatengeneza mpango mwingine, ima utakuwa nyumbani au kwa away. Kwa mfano kama kwenye klabu bingwa unaona Simba walipoteza mechi mbili za kwanza, wakatengeneza mpango wao dhidi ya Vipers wakafunga bao 1, wakaja mechi ya pili wakapata alama 6. Kwa hiyo una uwezo wa kupoteza mechi ukaachana nayo ukawaza kitu kingine. Huku kwenye kutoka, ukishaipoteza ile mechi ya kwanza, cha kukusaidia wewe ni kushinda mechi inayofuata. Kwa hiyo hapo ndipo mazingira yanapokuwa tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho Young Africans watakuwa kwenda nacho, kwanza naamini kocha Nabi atakuja na mpango tofauti. Kennedy Musonda hajatumika kwenye mechi zote mbili za robo finali, kitu ambacho unaweza ukajiuliza kwa nini hajamtumia Musonda. Game ya kwanza ulikuwa kuna namna unaweza ukaona Musonda alikuwa na uwezo wa kucheza ile mechi kulingana na mpango ambao alienda nao. Hata game ya jana pia ulikuwa unaona kabisa kuna nafasi ya Musonda, lakini hakumtumia. Hakuna ripoti ya chochote ambacho kinaendelea kwa Musonda, na kwa kuthibitisha hilo amekuwa ni sehemu ya benchi. Unajua mchezaji ukishakuwa kwenye benchi, wewe tayari ni sehemu ya hiyo game. Maana yake itakapotokea hatua unahitajika ucheze, una nafasi ya kuingia. Sasa kuna kitu nimekiwaza kwa maana ya ukiangalia Musonda ndiye amekuwa mchezaji hatari zaidi kwenye hatua ya makundi kwa upande wa Young Africans, zaidi ya Fiston Mayele, mabao mawili, assist 3, akiwa na mchango katika mabao 5. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kinakuonyesha amekuwa ni mchezaji ambaye sio tu ana madhara kwenye kufunga, bali pia hata kwenye kutengeneza nafasi. Na ametoa hizo pasi 3, lakini sio nafasi ambazo ametengeneza. Ametengeneza nafasi nyingi, kina Mayele kuna nyakati walikuwa wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo inawezekana Nabi amemuwaza Musonda kwenye nusu fainali, na ni kitu kingine ambacho Marumo wanatakiwa kujialert nacho, kwa maana ya kuna mchezaji hatari. Unajua ni changamoto hiyo kwamba mnapewa, kuna mchezaji ambaye inawezekana Mayele ndio anaonekana ni hatari zaidi kwa Yanga kwenye eneo la kushambulia, lakini yupo mwingine nje ya yeye na hamjamuona kwenye michezo miwili. Kwa hiyo hiyo hamjui Nabi anakuja na kitu gani. Lakini kwa upande wa Marumo pia ni timu ambayo wana uwezo wa kukuachia mpira. Sasa Young Africans ikitokea ukiwaachia mpira ndio wanakuwa hatari zaidi. Sasa kitu ambacho Marumo watakuja nacho, na naamini watapitia mechi dhidi ya Simba, inaweza ikawa ni sehemu ya mpango wao kuelekea katika hiyo mechi. Na nafikiri Nabi makosa ambayo alijitokeza kwenye mechi ya Simba yatakuwa ametengeneza kitu kipya sana kutoka kwake. Marumo wanakuachia mpira ucheze, wana uwezo wa kukupress, wana uwezo wa kukulazimisha ufanye makosa, na hayo makosa ndio ambayo ana nafasi ya kukuweka kwenye nyakati ngumu. Sasa ni kitu ambacho Yanga pia lazima wajialert nacho, kwa maana ukiangalia michezo karibu minne iliyopita Marumo hawakuwa kwenye kuposesa, hawakuwa wao ndio wameukamata mchezo. Na Yanga mchezo wao waliofunga bao 2-0 dhidi ya Rivers wali lost possession, walizidiwa umiliki wa mpira. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi ni mechi ambazo zinachezwa kwa mipango sana tofauti na mechi ambazo huwa zinakuwa hizi za makundi, kwa sababu watu wanapigania alama.